Apumzike kiasi. Lakini mwili wa jamaa mwenye umri wa miaka 60 aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaodaiwa kuwa magaidi wa Alshabab siku 6 zilizopita huko Lamu bado haujapatikana. Oparesheni ya kuusaka mwili wa mwanamume huyo inaendelezwa na vikosi mbalimbali vya maafisa wa usalama wakiwemo polisi wa wanajeshi wa KDF. Inasemekana mtu huyo aliuawa ndani ya msitu wa Boni katika eneo la Hindi. Rahma Rashid ana maelezo zaidi.
John Muigai maarufu kama Jack Chan akiwa na wenzake watano walikuwa kwenye shughuli zao za kukata mbao ndani ya msitu wa Boni kabla ya watu hao wanaodaiwa kuwa magaidi wa Alshabab kuwashambulia, na hatimaye watano waliweza kufanikiwa kutoroka huku mwanamume huyo akiuawa.
Kama mtu anaweza kufa na achwe kwa kichaka akuliwe na fisi na tuko na serikali, that is very dangerous. Kuna mtu aliuawa huko Hindi, bado yuko kichakani na hajachukuliwa. Hatuwezi kuwa leo siwezi kwenda maeneo yangu kwa sababu the area has been captured. Hiyo area imetekwa nyara na mkubali, because for sure we have been taken captive. Hatuwezi ingia kwetu na ni kwetu. Na haya maneno nikiyazungumza na yazungumza nikiwa na uchungu, kwa sababu ni haki na ni kweli na ni haki yetu kuwa na usalama.
Katika kaunti ya Lamu ni kaunti mojawapo ya kaunti ambazo zimepakana na Somali, ni kaunti ambazo ziko na changamoto za kiusalama. Na sisi katika kaunti ya Lamu tuko na maeneo ambayo yako disturbed. Hayajakuwa gazetted as disturbed, lakini ukweli ni kwamba yako disturbed. Tumeona juzi sehemu za Kiunga, barabara kutoka Mkokoni kwenda Kiunga is almost cut off. Na hiyo barabara ikikatwa, basi sehemu ya Kiunga na most of the Boni Forest zitakuwa properly disturbed now, kwa sababu wenyeji wetu hawataweza kwenda kule mpaka waombe ruhusa kwa maadui zetu.
Nimesend the message to His Excellency the President of the Republic of Kenya kwamba usalama wa watu wangu wa kaunti ya Lamu ulikuwa katika hali tata, na nikahakikisha kwamba hiyo ripoti imefika State House na usalama utaimarishwa hapa kwetu Lamu.
Ni tukio ambalo limeleta taharuki kubwa ama limeweza kuwahadhabisha viongozi mbalimbali wa kaunti ya Lamu kuhusiana na changamoto za kiusalama ambazo zimeendelea kushuhudiwa kaunti ya Lamu, akiongozwa na naibu gavana wa Lamu Raphael Munyua, seneta wa Lamu Joseph Githuku pia aliweza kuwasilisha hoja ama mswada katika bunge la seneti kuhusiana na mashambulizi yanayoendelea kushuhudiwa, ikizingatiwa kaunti ya Lamu inapakana na taifa jirani la Somalia. Cha msingi, viongozi hawa wameshinikiza Rais William Ruto kuingilia kati na kutatua kitendawili cha mashambulizi Lamu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, eneo la Hindi, kaunti ya Lamu.